Kabisa.
Eh? Kweli ICU.
Kuna voice note za Fahima amemtuma bodaboda kwenda kumchunguza bibie Paula nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Mambo mengi Ijumaa mtaona.
Hivi bodaboda Bodaboda unavujisha voice note za mwenzio. Huyo bodaboda ni ndugu yako, mtoto wa shangazi yako, au mtoto wa mjomba wako, mpaka ukamwambia tumia voice note aende akamchunguze huyo. Ah, mwanzo ndo kazi shazimwaga. Watu nasubiri Ijumaa ifike tuone mambo eh. Mambo ndo yao, voice note zishamwagwa mama. Kama ndo unampiga kipapai huyo mtoto wa watu, kama ndo unamfanya nini, na wewe umezidi. Ulitumwa uhangaike. Ah, wewe bodaboda wa kumwamini. Unamwamini vipi mtu mpaka kutuma ma voice note anakuja? Na kama unavyowajua hao hawana dogo, Ijumaa zinayokuwa wazi zote. Leo ndugu yangu yamekukuta. Hapo una maumivu ya kuachwa mama, una stress za kutafuta bwana mpya hapo ulipo bado stress hizo za bodaboda, kaenda kumwaga mwenzio ma voice note. Leo pole ndugu yangu, basi nawe ukiacha achika eh, bodaboda ya kifotobe uso wakobe wewe mwenye bichwa kate kila maji la lita 10,000 bodaboda. Leo bodaboda popote ulipo, miguu yako imechomekwa kama nguzo za umeme zile za simenti zilizotengezwa sasa hivi. Bodaboda wewe popote ulipo, macho katunguli za mganga, kwani umevujisha voice note za mwenzio? Leo bodaboda mbaya wewe.